Kuepusha majeraha, anakifanikisha hiko. Unataka nini wewe kama mchambuzi ambao unamchambua Romain Folz? Kwa hiyo unagundua ni watu ambao wanataka kutufananishia na makocha wao wengine ambao wamewashinda. Sisi Romain Folz tunaamini ni kocha bora, ni kocha mzuri, na ndio maana tunapata matokeo Young Africans. Sawa? Kwa huwezi kumfananisha Romain Folz na kocha mwingine wa ajabu ajabu, kwa sababu anawapa nafasi watu, anatengeneza first 11 yake. Amekuta timu tayari ina wachezaji wake manguli, ina wachezaji wake magwiji, lakini yeye hawajui, anataka kuwaona uwanjani. Tumesajili wachezaji, tumesajili majina makubwa, tunahitaji kuyaona uwanjani. Romain Folz anawapa nafasi dakika 90 awaone uwanjani, ndio anachokifanya. Ndio maana unamuona kikosi chake kila siku anabadilisha, lakini anatambua na yeye anaona kadri anavyobadilisha, anajua kwamba hapa mchezaji wangu ni huyu na huyu na huyu. Tusubirini kwa hamu first 11 ya Romain Folz. Iko ndio mnachotakiwa kukisubiri, kwa sababu sasa hivi anachotafuta ni kufanya picking. Yule kocha ni mpya, amekuja kukuta kikosi kipya, simeelewa, lakini bado anafanya nacho vizuri. Kwa mimi ninachokiona ni kitu ambacho anafanya uteuzi wa kikosi chake cha kwanza, na ni jambo sahihi. Kwa nini msimpongeze badala ya kumbeza? Mbona kuna wakocha huko wanafungwa ovyo ovyo? Kuna makocha wanachezesha vibaya timu zao hazieleweki zinavyocheza. Kwa nini mnamlaumu Romain Folz? Ni maneno tu ya kupandikiza uadui, ya kupandikiza chuki, ya kupandikiza sintofahamu kati ya shabiki wa Yanga na kocha wa Young Africans.
Wamekuwa wanadai, wanasema kwamba timu inacheza tu, yani haina muunganiko. Ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio ambao anaibeba timu.
Sasa mimi naomba niulize, mimi na Simba nani anacheza mpira alieleweki? Tuambiane, tuwe wazi. Mshai kusikia chambuzi anaichambua Simba timu alieleweki? Mshai kusikia? Maana yake wanagundua ile timu inahitaji Messi sasa hivi, inahitaji huruma. Kwa hiyo ili waiokoe lazima waikalie kimya, ijijenge. Mwisho wa siku wanatia nguvu kuisakama Young Africans ili waibomoe, na Yanga ibomoki kirahisi hivyo. Kuna timu inacheza mpira bovu kama Simba, lakini mbona usikie akapiga kelele? Si umeelewa? We Yanga unaisemaje Young Africans? Pamba huyu, angalia fomu, angalia Pamba anavyocheza, angalia kina Kevin Nation wanavyopishana na watu katikati, lakini amekula chuma tatu. Wewe unasemaje kocha hafai? Yaani mimi ujue kuna vitu najiuliza, inasemaje? Yaani unaamkaje unachambua kocha hafai? Yaani kocha afanye nini sasa? Mnataka afanyeje sasa Romain Folz sasa? Ndio nyinyi mnatakaje? Ashinde moja kule kama kimataifa kama alivyofanya Makolo?
Sema timu haichezi vizuri.
Vipi nakuuliza timu haichezi vizuri, unataka ni mpira wa saizi umebadilika. Mpira wa saizi haupo hivyo. Watu wana focus na matokeo. Na ndio maana unaona kila siku, siku baada ya siku injinia anazurura, anaenda manchi kibao kujifunza namna gani ya kuendesha mpira kisasa. Mpira wa sasa hivi ni matokeo. Si umeelewa? Hakuna habari ya kukaa na kuanza kunini kusubiri upige moja moja. Hakuna, hamna mpira wa hivyo siku hizi.
Wanataka matokeo na burudani pia, sio matokeo tu peke yake.
Sasa burudani ya shabiki ni nini? Burudani ya shabiki ni matokeo brother. Burudani ya shabiki ni kombe. Sijui umeelewa? Burudani ya shabiki ni timu yake inatoka na alama tatu, hiyo ndio burudani. Piga mpira hapa mpaka asubuhi afu hujafunga uone. Hao mashabiki wanakuambia tunataka mpira, watakwambia nini?
Baraka, for the first time Andy Boyeli anaanza katika kikosi cha kwanza cha Young Africans. Mzungumzie kidogo mchezo wake.
Nakwambia ni kitu kimoja. Tulimtengeneza Mayele, sasa hivi ni gumzo Afrika. Tumemtengeneza Stephane Aziz Ki, sasa hivi ni gumzo Afrika. Tupo sasa hivi tukamtengeneza Clement Mzize. Sawa, sasa hivi ni gumzo. Timu kibao kubwa za Kiafrika zinamtoka. Sasa hivi tunawatengenezea tena watu. Andy Boyeli anakuja kuimbwa sio muda. Andy Boyeli, physique, control, skills na mchezaji ambaye analipenda sana kufunga goli na afu sio mchoyo. Mimi nawaambia Watanzania, nawaambia Wanayanga, kwa Andy Boyeli mtashuhudia mambo mazuri mingi mingi mpaka mingi tena. Andy Boyeli atafanya vitu vya hatari hapa mpaka mtakuja kushangaa. Muangalie AI midfield. Kaondoka Stephane Aziz Ki, lakini wanayanga tushasahau. Tushasahau. AI midfield anaomba hapa anapiga kule, anakuchukua kule anapiga kule. Ana take shoulder namna hii tu. Angalia watu wale. Leo hii watu wameshamsahau Aucho. Mwangalie nani Azizi Andabwile anavyofanya vitu vyake pale katikati. Si umeelewa? Sasa ngoja niwaambie kitu. Najua nyinyi mnatamani sana kuona Yanga tunaijaribu kuyafananisha na Simba. Simba anaposhindwa na Yanga ni sehemu moja. Sawa? Yanga ana wachezaji wenye quality. Mimi nikikwambia nitajie mchezaji kama Maxi Nzengeli Simba utaji. Nikwambia nitajie Pacome Simba utaji. Nikwambia nitajie Mzize Simba utaji. Nikikwambia nitajie AI midfield Simba utaji. Nikikwambia nitajie Azizi Andabwile Simba utaji. Ibra Baka, Bakari Mwamnyeto au nani utaji.
Sio, umeelewa? Sasa sisi wale wachezaji wa quality hawaji kwa bahati mbaya, timu inasajili watu wanatia pesa, tuna viongozi wanaojua watu wa mpira, na ndio maana unaona timu iko vile. Ndio maana anamfunga Simba mara 6 mfululizo, anatafuta excuse leo, kila siku anatafuta excuse. Kwa sababu gani? Yanga quality yake ni kubwa. Wachambuzi wenu wanashindwa kuongea ukweli kwamba Yanga wanakosa pa kuikosoa. Mimi nakwambia ukweli, wanakosa pa kuikosoa Young Africans. Unamuuza Aziz Ki, unaleta yeye midfield na inatiki. Unamuondoa Khalid Aucho na kuja nani Azizi Andambwile na anatiki. Mmeshuhudia pale mpaka leo watu hawamuoni ngoma pale. Wao nyinyi mmemuona? Chama mnamuona pale? Mimi nauliza tu. Mnawaona wachezaji? Watu wana struggle, wanahangaika. Sasa wanatamani mahangaiko wanayopitia na sisi tuyapitie, ila sisi tushatoka huko.
Baraka, kumalizia. Zungumzie kidogo assist ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa man of the match Max Nzengeli.
Wanaita Shabalala yule ni sawa sawa na nyoka aliyejivua gamba. Sio, umeelewa? Yaani alivyokuja Young Africans tukajivua gamba kageuka mtoto. Sasa hivi yule nadhani kama ukimwangalia umri basi miaka 18 17. Sio, umeelewa? Under 17 anacheza Mohamed Hussein. Kwa sababu anakaba kwa intensity hali ya juu, anashambulia kwa intensity hali ya juu, anaingia kati kusaidia eneo la midfield kwa intensity hali ya juu. Bado ametengeneza assist nzuri. Amepita kwenye njia Pacome kamwekea, ameingia kati, ametoa assist, Max ametia chuma. What assist? Unaona ni performance ya hali ya juu na mtu anacheza unamuona kabisa analizia kucheza ndani ya Young Africans. Ni mchezaji ambaye ataendelea kuwauma sana Simba wakimuona anacheza ndani ya Young Africans. Lakini sisi tunaendelea kufurahi kupata huduma yake bora na iliyotukuka. Hii ni Yanga. Yanga ukianza kumsifia mchezaji mmoja mmoja nitashindwa ndugu zangu. Niwaambie tu Yanga bingwa.
Unaionaje Yanga kwa kikosi hiki kimataifa?
Sio hapa ndani tu, hata kimataifa na tulipozamilia msimu ndio maana anayetoka mtu anaingia mtu. Hiyo nakupa, ichunguze Yanga. Anatoka mtu anaingia mtu, na ndio ili ufanye vizuri kimataifa lazima uwe na sifa ya hicho ninachokisema. Akitoka Boili anaingia nani? Dube. Akitoka Dube anaingia Mzize. Ametoka Mzize yuko Pacome. Si umeelewa? Anatoka Mudathiri yupo yeye midfield. Anatoka Duke Abuya yupo nani Andambwile. Huo ndio ubingwa unatafuta. Mwamnyeto yupo Baka, yupo Yasinki. Shabalala yupo Boka. Yanga tumefanikiwa kutengeneza kikosi kipana namna hiyo. Sasa unatuulizaje? Una wasiwasi gani na kimataifa? Sasa nenda kaangalia upande wa pili.
Shukrani Baraka.
Ambao wana uwezo mkubwa sana. Hivi karibuni, sio stori ya uongo, tulikuwa na mpango wa kucheza mechi ya kirafiki sisi Yanga Afrika na Manchester United, lakini sisi watu wa Yanga tumeomba hii mechi isitishwe kwa sababu kuna huduma ambazo zinatolewa na viungo wa Yanga, Manchester United hawana wachezaji kama hao. Kwa hiyo tunaweza tukapiga mechi ya kirafiki wakatuzidi hela wakawasajili wachezaji wetu, tukaanza hata kutafuta wachezaji upya. Kwa hiyo tunasema mechi hiyo haipo mpaka tuchukue kwanza ubingwa wa Afrika ndo tutakutana na Manchester.
First 11 bado hatuelewi kwa wananchi, nani anaanza, nani anaanza, ni tujue, panga pangua hii nani.
Na ndio timu ambayo tulikuwa tunaitaka. Yaani hata ukiloga hujui unamloga nani, kwa sababu hujui ataanza nani. Kwa hiyo si timu yetu ndio tulikuwa tunataka iwe hivi. Yeyote anacheza, sio mchezaji mmoja akiumia inakuwa story kubwa kuanzia siku mbili kabla ya mchezo. Hii timu ndio tulivyokuwa tunataka iwe, na viongozi wa Yanga ndio wameifanya.
Hamtaki first 11.
Hatutaki timu ya kwamba huyu kila siku. Sisi tunataka timu hii, mchezaji yoyote anacheza. Leo watu walijua Andambwile anaanza kazi ya nje kama kawaida. Anaingia anafanya majukumu yake vizuri. Mwamnyeto amepiga dakika 90 za moto. Lakini hakuna story mpaka leo hajacheza. Kwa hiyo hii timu ndio inavyotakiwa iwe, sio timu ya hata upande wa pili wanakuwa wanaijua timu haijulikani.
Lakini magoli uliofunga yote matatu kama ni mepesi hivi.
Mepesi mechi mbili magoli 6 hayo. Hii ya Champions League 3 na hii hapa 3, si haturuhusu magoli. Hivi unajua Yanga katika michezo ambayo tumeicheza mpaka sasa tumeruhusu bao moja na hilo moja tumejifunga sisi.
Ile ya Rwanda unasemea
Kwa hiyo ukisikia Yanga ndio. Kwa hiyo ukisikia Yanga kafungwa goli, tumeamua si tufungwe, lakini timu yetu sisi sio ya kufungwa goli. Mimi naiamini Yanga, kwanza ukuta wake, viongozi, benchi la ufundi, wote tunaongea lugha moja. Si hatujapishana kama wengine. Wengine huku, wengine huku. Sisi tuko njia moja na tunaamini kabisa ubingwa wa ligi kuu ni wa kwetu.
mapema sasa.
Ukilinganisha ile ufunguzi wa msimu uliopita.
Bingwa unazungumzia kwenye mechi ya kwanza tu ya ligi.
Msimu uliopita tulifungua ligi, watu wengi walikuwa wametuzomea zomea, sijui nini nini, mambo yalikuwa mengi, tumekosa magoli mengi. Lakini Yanga haikosi magoli. Yanga hii haikosi magoli. Shuti 3 goli 3.
Na hapo ndo tumeamua tuifunge hivyo Pamba. Lakini tungeamua kufungua booster, hao walikuwa wanakula 8. Na kuna timu zitafungwa 8. Kwa hivi timu ilivyocheza, hakuna timu NBC inaweza kucheza hii mpira kama ilocheza Yanga leo.
Kwa safari ya kocha wenu bado ni ndefu sana ukiangalia.
Safari si kuchukua makombe, safari alionao yeye ni kuchukua makombe tu.
Ya kusalia Yanga, yani kwa namna ambavyo
Anaweza kusalia hata miaka 10 yeye akiamua tu.
Wanasema Yanga inashinda lakini burudani ile hawaipati.
Burudani si magoli, la mechi goli, la mechi bao, mechi goli tatu hizo. Ulikuwa unataka nini?
Unafungaje sasa?
Unafungaje kwa kichwa, kwa miguu?
Unazunguka.
No penalty. Hiyo ndo Yanga Afrika, no penalty.
Yaani wanasema mnacheza pila gimbi.
Pila gimbi goli tatu. Pila gimbi limepigwa Botswana, kama wangali mpira kafuatilie marudio. Pila gimbi limepigwa Botswana ile. Moja bila papatu papatu limemgonga beki, beki hiyo kwenye mwamba kamba.
Kesho mtaona.
Kesho
Morocco yupo pale.
Kesho si hata tutaangalia. Kwa hii kwa flat ulionao leo. Kesho hatuamki, tutaamka kesho kutwa. Utatusimulia sasa wewe ulichokiona.
Ubaya wa Morocco utauona kesho.
Morocco ni nani?
Kocha wa Simba.
Ah, mimi simfahamu. Mimi namjua Morocco ni kocha wa timu ya taifa. Si au ndo huyo?
Si ndio?
Kwani kuna Morocco wawili nchi? Morocco ni kocha wa timu ya taifa.
Ambaye sasa hivi yupo Simba.
Ah, sijajua, ngoja nikafuatilia hiyo habari. Yuko Simba? Anafanya nini?
Habari hiyo ni mpya.
Ah, kwani si ni kocha? Kwani kocha anafanya nini?
Kocha si Fadlu.
Fadlu hayupo.
Kimemuondoa nini? Nyie mnajua.
Wewe akili unajitoa akili.
Ndio na mimi nakwambiaje? Fadlu ameondoka Simba kwa ajili ya nini? Kipigo, sio? Kitakuwa ni kipigo kile cha tarehe 16. Sasa kama ameshindwa Msauzi Afrika, Mtanzania ndo ataiweza Simba. Morocco ni kocha mzuri, lakini pale alipokwenda pale Afiki Krismasi.
Wataharibu CV.
Kama ni kocha wa kudumu afiki Krismasi. Hawezi kufika Krismasi kwa sababu timu ile ni mbovu jamani, tuseme mara ngapi?
Sasa ile si ni kwa muda.
Timu ya Simba ni mbovu, wachezaji wamesajili wa kawaida. Simba walimdanganya Fadlu watamsajili Faisali. Faisali yuko wapi? Simba walimdanganya Fadlu watamsajili Conte, wameenda kuchukua Kante, Conte wa maji ya jioni. Au niseme Conte wa online, wameenda kumleta Kante wanasema. Wenyewe walikuwa wanamtaka Conte huyu hapa, fundi wa mpira huyu. Kwa hiyo Fadlu amekimbia kwa sababu hajatimiziwa majukumu. Ile timu ni ngumu kuifundisha. Mimi labda niseme hata nikipewa hela shilingi ngapi siwezi kwenda kuifundisha timu kama ile.
Sasa wewe ni kocha.
Mimi kocha. Wanataka nijitangaze, wataning'ang'ania wale bwana.
Kwa sasa hivi mnaogopa kufichua na vipaji vyenu?
Hatuwezi kufichua, maana unaweza ukakamatwa ukapelekwa Msimbazi, hamna kitu kule. Kule ni njaa tu. Kuanzia wachezaji njaa, mashabiki njaa. Sasa hivi mashabiki wamekonda, rafiki yangu Kisugu yule amekondeana kwa sababu ya timu, itamuua ile timu. Mzalama yule alikuwa mnene, hakuna jezi ya Simba ilikuwa inamtosha. Sasa hivi anavaa mpaka X2. Sasa hiyo timu matatizo. Mimi ndo nikae kocha kule nife. Siwezi kukubali.